17 inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
Ishara hizi zitafuatana na hao wanamwamini Yesu. Ninajua kwamba ninaongea na watu ambao wamemwamini Yesu, wamepindua mawe ya kuzimu, wakasema afadhali nipatikane na Yesu. Wamevuru Yesu sio kichwa peke yake, mpaka miguu imeteremka. Wamesema Yesu, nitakufuata maishani mwangu. Ishara hizi zitaandamana na wewe. Kwa hivyo kile unasikia ambapo kimekukalia, na kunenea kama mtumishi wa Mungu, mmoja wa mitume wa Kristo, mwana wa Mungu, ambao walipewa uwezo, wakaambiwa ishara hizi zitaandamana na hao wanaoamini. My brother, my sister, huu ni wakati wa kuamini Yesu alifufuka msalabani na mamlaka na akaweza kuiachia juu ya maisha yetu, ili nasi tukombolewe, ili nasi tugeuzwe tufanane na yeye, tukae kama yeye, tufanye vile alikuwa akifanya popote tutakapoingia, hata kama ni wapi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watatoa pepo.
Kwa jina langu
Jina la Yesu kuu. Aliondoka sisi tutoe mapepo. Na kama kuna pepo inakanyaga mabati kwako, niambie sasa, nimepewa uwezo wa kukuambia wewe pepo unayekanyaga mabati, enda chomeka, fire. Unaiambia sasa, unanitesa nani? Kama ni kazi unahitaji, unaiambia wewe pepo ya ukosefu wa kazi, mahali umeficha kazi yangu, tapika.
Katika jina la Yesu.
Sasa sio wakati wa kucheza cheza, kulegalega. Ambia mwenzako, mtingize hivi, mwambie usilegalege wewe.
Usilegalege.
Yeah. Sio wakati wa kulegalega, ni wakati wa kuelewa niko na uwezo, natembea juu ya mamlaka na Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana hakukaa kaburini. Angekaa kaburini ingekuwa imefunikwa mamlaka na huko ndani, lakini alifufuka ndio tupokee mamlaka, akatuachia mamlaka ya kutoa mapepo, kutoa mashetani, kutembea juu ya magonjwa kwa jina la Yesu. Alitembea juu ya maji Galilaya, nasi tutatembea juu ya umasikini, tutatembea juu ya mateso, chochote kinachotutesa tunatembea juu yake kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kutoa mapepo. Kwa hivyo sasa toa pepo, ukiona mahali ing'oe. Haleluya.
Amen.
Kama kunawe utaing'oa. Mimi nimeng'oa mapepo mingi sana, nimeing'oa na nimeona imeruka sababu nimepewa uwezo. Maandiko inasema hivi, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hivyo hizi lugha tunaongea ni nzuri. Utasema kwa lugha mpya, utajazwa, utasia bakari basika na hanga. Na ninazipenda, ni tamu sana, nasikianga saa nyingine ni tamu kuliko asali. Sinakulanga asali, unasikia vile iko tamu. Tongues ni mzuri. Utapewa lugha. Hizo lugha ziingie ndani yenu, uanze kusikia sasa nimeongea sio mimi. Wakati unakoroga lugha, unakuta uko ulimwengu mwingine.
Juu
Una operate. Kuna vitu unafungua ambapo haziwezi funguka kawaida.
kuwa na lugha
Wakati uko katika tongues, unafungua.
kuwa vitu zingine zilikatalia.
Si Danieli aliomba na mkuu wa anga alikuwa amefika, Mikaeli akakuja kumpigania. Kwa hivyo wakati unaongea na lugha, mkuu wa anga unampita bila kukwambia. Unapita hivi maombi yako, unapita, anaanza anaangalia, anashindwa kwani anaenda wapi? Kumbe umetengeneza, unapokea baraka zako. Biblia ikasema hivi, niko karibu kumaliza. Biblia inasema hivi, akasema watasema kwa lugha mpya.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuumiza hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya magonjwa, nao watapona, watapata afya. Yaani tutashika nyoka haitatufanya kitu. Hata tukikunywa sumu hakitatudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapona. Wagonjwa watapona. Na unajua nikiongea hivi ninaona kwamba kuna vipawa kubwa sana zinafunguka katika nyumba hii. Na siku moja ina uwezekano hatutakuwa na wewe. Siku ile hatutakuwa na wewe utafanya miracle. Wagonjwa watapona. Watafunguliwa. Unajua vipawa zinakuwa na zinakuwa kwa maombi. Haleluya. Tawekelea wagonjwa mikono na watapona, watapata afya. Basi Bwana Yesu baadaye, baada ya kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kiume wa Mungu. Baada ya kusema na wao. Yes. Kwa hivyo alikuwa amekuja tu kuhakikisha kuagree amewapea vipawa. Alafu akachukuliwa mbinguni. Ameagree tayari tumepokea vipawa na karama za kutenda mambo makubwa. Hizo mistari zote amini, utembee katika amini, amini, nawe utafanya makubwa. Biblia ikasema hivi tukimalizia, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Haleluya.
Kwa hivyo bado
Tembea wakahubiri Injili kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno
kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliendelea.